Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, karibuni katika kipindi chenu kinachowajia katika siku na wakati kama huu. Kipindi chetu cha leo kinaliangalia suala la mwezi wa Shaaban, mwezi ambao tayari tumeingia ndani yake, na kuingia sisi katika mwezi wa Shaabani kunaashiria kwamba Ramadhani iko karibu mno na sisi, na kwa hivyo yatupasa sasa tumeingia ndani ya Shaaban, lakini tusisahau kuanza maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu wa Shaabani huu ni mwezi ambao imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana, na alipoulizwa kwa nini akasema ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao kati ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani. Kama kwamba anatuambia watu wanashughulika sana kufanya ibada kwenye mwezi wa Rajab, lakini ikifika Shaabani wanajisahau, wanasubiri Ramadhani. Kwa hiyo yeye akasema ndiyo maana anataja sababu ya kwa nini yeye alikuwa akifanya wingi wa kufunga katika Shaabani. Lakini pia akasema ndani ya mwezi huu ndiyo matendo ya waja huwa yanakusanywa na kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akasema na yeye angependa matendo yake wakati anakwenda kwa Mwenyezi Mungu yaende akiwa ndani ya swaumu, yani amefunga. Mimi na wewe wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuige mwenendo huu mzuri wa kufunga sana katika mwezi huu wa Shaabani. Tutie nia, pengine ndani ya Shaabani ya mwaka huu tusikose japo siku mbili tatu na sisi tukawa tumefunga ndani yake, huku tukiazimia Shaabani zingine zitakazokuja tufunge kwa wingi zaidi. Kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani kuna fadhila kama ilivyofunga zote za sunna, ukiondoa za faradhi zina fadhila na malipo kwa maana ya ibada yenyewe ya funga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia mmoja katika masahaba akimwambia, alaika bisawmi fa innahu la idla lah, shikamana na ibada ya funga kwa sababu haina inachofanana nacho. Mimi na wewe tukamatane na mafundisho haya, tufanye jitihada ya kufunga, tukitia nia ndani ya funga hizo kuondoshewa yale yote mazito na magumu ambayo pengine sisi wenyewe yametushinda hatuwezi kuyaondosha. Basi tumuelekee Mwenyezi Mungu kumuomba tuondoshee, lakini wakati huo tukiwa tunafata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kufunga katika mwezi wa Shaaban. Lakini ndani ya mwezi huu wa Shaabani pia liko jambo jingine muhimu la kukumbushana. Wale ambao Ramadhani iliyopita walifunga na ziko siku wanadaiwa. Pengine katika siku zile za Ramadhani iliyopita huyu mwanamke wa Kiislamu alipitiwa na ada zake zile za mwezi, kuna siku hakufunga anadaiwa. Pengine huyu mtu aliumwa, kwa kuumwa kule kuna siku hakufunga anadaiwa. Muda wa kulipa ni huu, asisubiri mtu mpaka ikakutana na Ramadhani nyingine, ataingia kwenye mtihani usio wa lazima. Kipindi hiki ndio kipindi cha kujiangalia, kama kuna madeni ya funga ya mwaka jana, anza kulipa ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ili Ramadhani ikiingia sasa ikukute huna madeni, umejipanga vizuri kuipokea na kufunga Ramadhani ya mwaka huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe ili nayo tuipate, tufunge kwa namna ile ile nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia.
إلهي إلهي.
Wanazuoni wamelieleza jambo hili la kwamba inawezekana we ni mtu mwema, mtu mzuri sana, familia yako inakutambua kwa wema, majirani zako wanakutambua we ni mtu mwema, wafanyakazi wenzio wanajua we mtu mwema, wanafunzi wenzako wanajua we mtu mwema, lakini we mwenyewe ndani ya nafsi yako unajijua unayo mapungufu fulani, unajijua yako madhambi fulani yanakushinda kuyaacha, unayafanya. Unajijua unazo aibu fulani ambazo usingependa zitoke mbele za watu, lakini zinakushinda kuziacha. Moja ya njia ya kukuwezesha kuachana na vitu hivyo, moja ya njia ya kukuwezesha kusimama sawasawa na hivyo vitu ukaweza kuvikimbia, ni kutumia fursa hii ya kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani, Na huku ukimwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuyashinda yale yote magumu ambayo yamekukabili na huwezi kuachana nayo. Kama ambavyo pia unaweza ukawa una misukosuko mbalimbali. Moja ya njia ya kuikabili misukosuko hiyo, iwe ya kazini, nyumbani, kwenye biashara, popote pale, ni kufunga katika mwezi huu wa Shaabani na kutia nia kumwomba Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako yakae katika namna nzuri. Kwa kufanya hivi tutaona maajabu tukitekeleza hilo, kwa sababu yale mazito yatakuwa mepesi. Mwenyezi Mungu atatuweka katika njia iliyokuwa nzuri anaoipenda yeye na kuiridhia.
إلهي إلهي.
Na mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa wiki hii. Inshallah tukutane tena wiki ijayo katika siku na wakati kama huu. Kwa maoni au maswali mbalimbali unaweza kuwasiliana na mimi kupitia mitandao ya kijamii inayoonekana katika televisheni yako, kama ambavyo vile vile unaweza kuwasiliana na mimi kupitia ujumbe mfupi yani SMS, au kupitia ujumbe wa WhatsApp kupitia nambari 0754934083. Mpaka wiki ijayo katika siku na wakati kama huu, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.